Mipango yoyote inayotanguliwa na maandalizi huleta urahisi katika utekelezaji. Watu wasio na mipango mara zote huishia kuaibika. Watu wasio na mipango mara zote huishia kuaibika. Maono ya wasio na mipango huzimika. Ndoto za wasio na mipango huzimika. Biashara za wasio na mipango huzimika. That is the principle. Watu wasio na mipango hufanya mambo nje ya wakati. Kuishi kwa kutegemea matunda ya mtu mwingine mwenye mipango yake hakuna uhakika wa kudumu. Yaani ni Kiingereza nimesema no guarantee. Watu wengi huwa wanaanza kupanga mipango ya mambo ya kufanya, akishashika ile hela kiinua mgongo ndo anaanza kuweka mipango. Too late. Haitakaa mkononi. Hela yote ambayo haijawekewa mipango haikai mkononi, itateleza tu. Na ndio maana wastaafu wengi wanakufa haraka, kwa sababu wanakuwa hawajajipanga.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
La tatu, mipango yote inayotanguliwa na maandalizi huleta uhakika na ujasiri, confidence. Ukijiandaa una ujasiri. Una ujasiri. Watu wanaosema, nikisema nani yuko tayari aje mbele kusema mstari, mtu kama anaujua vizuri, anakuja fast fast. Lakini una mwingine anambia ukisema ukimcha, mchungaji wiki ijayo, next week. You have no confidence. Maandalizi yanaleta ujasiri. Ukifanya mipango yako vizuri, you will have confidence hata kuielezea, hata kusimamia, hata kusema. You have confidence. Huna mashaka na kazi yako. Huna mashaka na mipango yako. Umejiandaa. Siku ya mwisho kabisa mimi nakwenda mbele ya maprofesa, yani kule unapoandika ile inaitwa thesis au research. Unafanya research, inakaguliwa, unarudishwa, unakaguliwa, unarudishwa, inaenda, inaenda, inarudi, inaenda, rudi, inaenda, rudi, rudi. Yangu mimi ilinichukua miaka miwili. Yani kuandika tu hiyo research, na ninaenda inarudishwa, karekebishe, karekebishe. Ikikamilika mpaka yule anaitwa supervisor akasema bwana hii iko tayari. Iko tayari. Ndio unaandaliwa sasa jopo la maprofesa ambao wanataka ile research ulioliandaa lile kitabu uje uwaelezee hiyo research yenyewe kitaalamu. Sasa sio tu kuelezea kama anavyohubiri hapa, kwa kufuata zile kanuni za research. Research ina sura 6 na kila sura ina kazi yake. Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza lazima uelezee topic yako inazungumza nini kwenye sura ya kwanza, kwenye sura ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Na mara nyingi wale wa maprofesa wanakuwa na zile kopi na wewe unakuwa na kopi yako. Kwa hiyo ukifika pale una project, unakuwa na kompyuta kama hii, una project kwenye screen pale. Wanaona kule lakini pia wanasoma. Sasa with a big surprise, nilipofika pale wakati nimeanza kupresent kama dakika 5 hivi, profesa mmoja akasema, samahani, hii kazi ni wewe umeandika au kuna mtu kakuandikia? Nikamwambia ni mimi mwenyewe nimeandika. Una uhakika? Nikamwambia ndio. Akasema haya, zima kompyuta tuelezee. Yaani achana na mambo ya kusoma soma. Kazi umeandika, kazi ambayo umeandika kwa miaka miwili, yani lazima imekukaa kichwani. Huwezi kushindwa kusema kwenye sura ya kwanza kuna nini. Huwezi kushindwa kusema kwenye sura ya pili kuna nini. Kwa hiyo mimi niliambiwa zima kompyuta, nikazima kompyuta, wao ndo wakabaki na lile kitabu langu. Nikisoma, nikielezea sura ya kwanza, wao wanasoma kule. Bila kusoma. What is the problem statement? Elezea. What are the findings? Elezea. Yote. Haikunisumbua. Yaani hata walivyosema funga, it was not a problem. Why? Kwa sababu ulijiandaa. Ukijiandaa, maandalizi yanakupa ujasiri.
Unafanya vitu kwa ujasiri, unafanya biashara kwa ujasiri, unafanya huduma kwa ujasiri, unafanya maono kwa ujasiri, kwa sababu you have prepared. Ukijiandaa unapata ujasiri. Na jambo la nne, mipango yoyote inayotanguliwa na maandalizi huleta urahisi katika utekelezaji. Ukifanya maandalizi mazuri katika mipango yako, hata namna ya kutekeleza inakuwa easy. Wale wenye wapumbavu hawakuwa wamejiandaa, kwa hivyo lazima kazi iwe ngumu. Jambo la nne, watu wasio na mipango mara zote huishia kuaibika. Watu wasio na mipango mara zote huishia kuaibika. Ukisoma ile Mathayo 25 kuanzia mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Taa za wasio na mipango huzimika. Maono ya wasio na mipango huzimika. Ndoto za wasio na mipango huzimika. Biashara za wasio na mipango huzimika. That is the principle. Watu wasio na mipango huwa tegemezi kwa watu wenye mipango. Wasio na mipango kawaida yao hutegemea wengine. Saidie nauli, saidie hela ya kula, saidie hela ya nywele, niazime wigi lako. Wamama, hilo wigi umevaa lako? Hilo wigi ni lako kweli au umeazima? Wasio na mipango wazima kila kitu. Niazime, niazime, niazime kiatu hicho bwana, naenda kwenye harusi. Niazime, niazime hilo gauni, natoka, niazime. Watu wasio na mipango ni tegemezi. Bwana, nipige na buku hapo, sijaona ndani toka asubuhi, ng'ang'a macho tu. Mna mipango. Jambo la pili, watu wasio na mipango hutegemea kula matunda yaliyozalishwa na wenye mipango. Na kula jasho la watu. Na Waswahili walisemaje? Waswahili wamesemaje? Jasho la mtu aliliwi, mbona unakula? Waswahili wamesema jasho la mtu aliliwi. Piga mipango yako. Fanya kazi yako kwa bidii. Uwe mtu mwenye mipango, kwa sababu tumesema kumbe mipango iliyoandaliwa vizuri lazima tu italeta matunda. Wewe unapiga piga mzinga kila wakati. Bana, nitumie hata kama akavocha kama 300. Nipate tu hata ile ya message, hata ya tafadhali nipigie. Watu wasio na mipango hutegemea matunda ya walio na mipango. Na jambo la tatu, watu wasio na mipango hufanya mambo nje ya wakati. Watu wasio na mipango hufanya mambo nje ya wakati. Hawa wanawali wapumbavu, huu ulikuwa ni wakati wa kuingia na bwana harusi, sio kwenda dukani. Sasa hapa tunazungumzia swala, jamani, mhamasishaji MC anasema jamani, amkeni tuingie ukumbini. Hawa badala ya kuamka kuingia ukumbini, wanaamka wanakimbilia Manzese. Tafuta mafuta kwanza. Too late. Watu wengi wasio na mipango, nimesemaje hapo? Hufanya mambo nje ya wakati. Kuna watu leo wanateseka hapa, hawana vitambulisho vya NIDA.
Kama huna kitambulisho cha NIDA, wewe sio mtu wa mipango hapa. Na nikiuliza hapa ambao hawana vitambulisho vya NIDA, wengi tu hapa, laini zenu zimefungwa. Kama wewe umefungiwa laini, wewe huna mipango. Mtu yoyote mwenye mipango hafungiwi laini. Mtu yoyote mwenye mipango hawezi kuwa amekosa kitambulisho cha NIDA, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu watu wasio na mipango ni watu wa the last minute. Wanasubiri dakika ya mwisho. Walisema tarehe ngapi ndio mwisho? Tarehe 1. Ilikuwa tarehe 1, 31 Disemba. Ile ya kwanza ile. 31 Disemba. Ukienda kule kwenye kuandikisha, kweupe. Kweupe ukienda si tarehe 1 mpaka tarehe 1, 2 Disemba ngapi? Hamna watu. Ilipofika 28, msongamano, watu wanataka kufa huko. The last minute. Mpaka rais akasema jamani, watu sijui akafia huko kwenye foleni. Naongeza siku 20 ili tuzitumie kujiandikisha, kusajili vya alama za vidole na nini na nini na nini. Aliposema tu siku 20 watu, bwana, kasema siku 20 watu hao wanarudi. Hapo wanangojea tarehe 18 ifike. Jamani watu hawa mimi nashindwa kuelewa. Ikifika tarehe 18, msongamano, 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 watu mpaka wanataka kuzimia. Watu wasio na mipango hufanya mambo nje ya wakati. WCC, naomba tuwe na mipango. Tufanye mambo kwa wakati. Katika maagizo mbalimbali ya muhimu yanayotakiwa tuyapate, sisi tusiwe watu wa nyuma nyuma. Wakisema kitambulisho cha NIDA unacho. Wakisema sijui nini unayo. Simu yako tukikutafuta tunakupata. Leo hii watu wengi hapa wanatembea na simu za laini za kuazima. Wamewaazima laini wale ambao walienda kusajili. Hakuna tofauti na hao waliokuwa wanaomba waazimwe mafuta, kwa sababu taa zao hazina mafuta. Wewe kwa nini simu yako mpaka inafungwa? Tangazo ulilisikia kwa kwenda kujiandikisha unakujua. Na jambo la nne, watu wasio na mipango huishi maisha ya kubahatisha. Unabangaiza tu. Maana yake ni kwamba una nini? Mipango. Na jambo la tano, kuishi kwa kutegemea matunda ya mtu mwingine mwenye mipango yake, hakuna uhakika wa kudumu. Yaani ni Kiingereza nimesema no guarantee. Ukiishi kwa kutegemea mipango ya mtu mwingine, there is no guarantee. Hakuna uhakika wa kudumu. You cannot make decisions. Huwezi kufanya maamuzi kwa sababu unategemea kwa mtu fulani. Mathayo 25 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatotutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Mkajinunulie. Wazazi, weka mipango yako vizuri mapema, jinsi utakavyokuja kuishi baadaye. Usitegemee mafuta ya watoto, kwamba nina watoto 6, yule pale Joni, Stella, Matayo, nani. Hivi hawa 6 kila mmoja kwa mfano akawa anatoa laki laki kwa mwezi. Laki ngapi hizo? Sijaishi tu kwa mwezi. Mama, nakushauri mapema, weka mipango. Weka mipango yako nje ya watoto. Usitegemee, kwa sababu kuna siku ukishakuwa watoto wameshakuwa wakubwa uliowategemea, unawaomba msaada wa hela, wa hiki, wa hiki, watakujibu watasema, sivyo mama, hayatatutosha sisi na wewe, afadhali upambane na hali yako mwenyewe. Ndio tafsiri ya maandiko haya.
Hawa wanawali watano wenye busara wanawaambia, jamani, haya mnayoyaomba hayatatutosha wote. Ninyi afadhali mpambane na hali yenu, achaneni na sisi. Kwa hiyo mama jiandae, baba jiandae. Weka mipango yako vizuri, weka vibiashara vyako vizuri, weka maono yako mazuri. Nikimaliza kazi, nikistaafu, this is what I'm going to do. Watu wengi huwa wanaanza kupanga mipango ya mambo ya kufanya, akishashika ile hela kiinua mgongo ndo anaanza kuweka mipango. Too late! Haitakaa mkononi. Hela yote ambayo haijawekewa mipango haikai mkononi, itateleza tu. Na ndio maana wastaafu wengi wanakufa haraka, kwa sababu wanakuwa hawajajipanga. Afu kapata hela mara moja, hajaipata hela hiyo toka ameanza kazi, ana milioni mia ngapi, ana milioni 70, ana milioni 50, ana milioni 10, hakuna mpango wote, linakuja hili. Na watu wakishajua tu una hela, hey, kila shida itapiga hodi, kila ugonjwa utapiga hodi, na kuna matatizo yatakuja ambayo you can't say no.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.